Siku mbili tu baada ya gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza kusema kuwa serikali yake iko imara na kwamba hatatishika na hoja iliyowasilishwa bungeni ya kumtimua mamlakani, gavana huyo sasa ameelekea mahakamani kutafuta afueni kutokana na hatua ya wawakilishi wa wadi wa kaunti hiyo ya Meru. Hoja ya kumng'atua mamlakani gavana Mwangaza iliwasilishwa kwenye bunge la kaunti ya Meru siku ya Jumanne na kiranja wa wachache bungeni Dennis Kiogora aliyemshutumu gavana kwa matumizi mabaya ya ofisi. Lakini gavana Mwangaza kwa upande wake alisema kuwa yuko tayari kutoa majibu dhidi ya madai yote yaliyotolewa na wawakilishi wa wadi.
So we are not worried, we are working na serikali ya mama iko imara. Serikali ya mama iko nini? Na kuwa imara ni katika utendaji kazi, maana hakuna function ya serikali imesimama.
Siku mbili tu na Mwangaza amebadili msimamo wake na kupeleka ombi mahakamani. Kwenye ombi lake kwa mahakama kuu mjini Meru, gavana huyo ameiomba koti kushurutisha bunge la kaunti ya Meru kusitisha kujadili au kufanya uamuzi wowote kuhusu hoja hiyo. Kupitia mawakili wake, Mwangaza amesema kuwa wapiga kura wa kaunti ya Meru walimchagua kwa wingi kama gavana wao na kwamba pia aliapishwa rasmi kama gavana wa kaunti, huku wakazi wa Meru wakiwa na matarajio kuwa atahudumu kipindi chake cha miaka 5 hadi kitakapokamilika. Mvutano kati ya gavana Mwangaza na wawakilishi wa wadi umevutia hisia kutoka kwa baadhi ya viongozi wa eneo la Mlima Kenya, wengi wakitaka viongozi hao kuridhiana na kushirikiana kwa faida ya wakazi wa Meru waliowachagua.
Kwa hivyo itabidi waketi na waheshimu wote, waheshimu majukumu ya ile shirika lingine. Gavana aheshimu ofisi ya MCA, MCA aheshimu ofisi ya gavana, waketi pamoja, watafute njia ya kushughulisha hizo, ndio wananchi waweze kupata huduma, kwa sababu hiyo vita ikiendelea, yule atapata shinda ni mwananchi, yule ambaye anangoja barabara, anangoja maji, anangoja shule, anangoja basari. Hiyo vita ikiendelea, shinda itakuwa ya nani? Yule ataumia ni nani? Ni mwananchi.
Yangu nikisema kwamba nikiwa kiongozi wa Tigania East ambaye ni MP, naomba tu mkae chini mtatue hii mambo, hii vita mingi vile mheshimiwa Bwana Peter Munya ambaye ni elder wetu wa Meru community ametueleza ya kwamba vita iishe. Tumekubali vita iishe, lakini hata na wewe teremka chini, mkae chini muongee. Nimesikia kwamba umeenda kotini leo na kesi itakuwa Monday. So sikuwa naona hata kuna maana kwenda kotini sababu umeenda mbali. Ungekaa chini kwanza, muongee kwanza, alafu hii mambo ikishindikana uende kotini.
Even as we sit here, I will make a passionate appeal to the leadership in Meru that they must get their act together. They were elected to work for the people, not to fight for their own personal interests, regardless of who is pushing and pulling in which direction. The direction we see now Meru taking is not what we want in other counties. And we want to call upon the leadership of Meru, please get together, because we can never be strong when you are not together.
Hakimu Wamae Cherera wa mahakama kuu mjini Meru amesema kuwa atatoa uamuzi wake kuhusu kesi hiyo tarehe 28 mwezi huu wa Novemba, siku mbili tu kabla ya tarehe rasmi ambayo bunge la kaunti ya Meru linafaa kujadili na kupiga kura kuhusu hoja hiyo ya kumng'atua gavana mamlakani. Clement Masombo, KTN News.